Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea ni kutokana na vile ambavyo Harmonize ameweza kuongea vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akimpenda Sarah, lakini the way ambavyo pia mambo makubwa sana ameweza kumfanyia mwanadada yule pale wa kizungu, na akaweza kumwomba msamaha na kusema sorry, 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 sorry. Aliweza kusema sorry nyingi sana kutokana na vile ambavyo yeye ameweza kukumbuka, lakini pia tunajua siku zote kwamba kila mmoja ambaye angeweza kukosea ni lazima tu angeweza kukumbuka pale ambapo yeye ameweza kukosea, na vile vile si kila mtu ambaye angeweza kukosea basi moja kwa moja angeweza kuomba msamaha kama vile Harmonize ambavyo ameweza kuomba, bali Harmonize anaonekana tu amejewa na ile moyo wa busara na kuona kabisa kwamba hapa ilipofikia inabidi tu aombe msamaha, kwa sababu ni kama vile ujeuri, unajua siku zote ni kama vile haujengi wala hauna maana yoyote, na ndio maana Harmonize akaona akaongea vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo aliweza kumfanyia Sarah na kuweza kusema kwamba ilifikia hatua yeye amekuwa hashindi nyumbani ndani ya wiki moja, yupo na marafiki tu, anafanya vitu vingi sana, na akaendelea kusema kwamba ni kweli kabisa Zuu ilikuwa damu yake na asingekubali yeye kama yeye aweze kukaa tu vile vile bila kujua ama bila kumficha au kwa kumficha mtoto wake, bali aliweza kumwambia tu ukweli, inabidi akubaliane na yale na namna gani vipi. Lakini watu wengi wakawa wanasubiria kutoka kwa jibu la Sarah atasemaje, lakini Sarah kupitia katika Insta story yake aliweza kuja na kuweza kusema kwamba it is important to apologize after a big mistake. It is important to apologize after a big mistake, kwamba ni muhimu kuweza kuomba msamaha baada ya kosa kubwa ambalo umeweza kulifanya. Lakini kama vile Harmonize amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kukaa kwa muda mrefu sana, alafu eti at the end of the day anakuja kumuimba katika nyimbo. So unaweza kuona ni kama vile Sarah hajaweza kupenda kitu hicho hapo, na ndio maana akaweza kuandika hicho hapo alichoweza kukiandika. Watu wengi wakathink kabisa kumbe Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsumbua sana Sarah, kwa sababu the way ambavyo Sarah ameweza kusema na Sarah ameweza kufungukiwa, na si kwamba Sarah yeye ndo ameweza kuongea ule uovu wa Harmonize, bali Harmonize mwenyewe ndo ambaye amekuja kujikanyaga kanyaga na kuweza kuongea situation nzima ambayo iliweza kutokea kati yake yeye, lakini pia pamoja na Sarah. So unaweza kuona a lot of things, kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kutokea baina yao. Unaweza kuona kabisa kuna kitu ambacho kipo behind the scene, na kitu hiki hapa hakijatokea tu kwa sababu, bali moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja lazima aelewe tu ni kwamba Sarah na Harmonize ni moja kati ya watu ambao wameweza kuishi ndani ya miaka 4. So vitu kama hivi ambavyo vimekuwa vikitokea vimekuwa vikiwaacha watu katika maswali magumu sana, na watu wamekuwa hawaelewi kwa nini kitu hiki hapa kiweze kutokea ama kitu hiki hapa imekuweje mpaka iwe hivyo. Lakini unachotakiwa kujua tu kwamba Harmonize tayari ameamua tu kumwambia Sarah kile kitu ambacho yeye amekuwa akifeel, na unajua sometimes lazima uongee kile kitu ambacho wewe unahisi kabisa ukikitoa katika moyo wako basi kingeweza kukuletea amani ya moyo wako, na ndio maana Harmonize akaamua kuongea ya moyoni. So bwana, ndio iko hivyo, na unaweza kuona pia moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea ni kutokana na vile ambavyo Harmonize ameweza kuongea vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akimpenda Sarah, lakini the way ambavyo pia mambo makubwa sana ameweza kumfanyia mwanadada yule pale wa kizungu, na akaweza kumwomba msamaha na kusema sorry, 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 sorry.
Aliweza kusema story nyingi sana kutokana na vile ambavyo yeye ameweza kukumbuka, lakini pia tunajua siku zote kwamba kila mmoja ambaye angeweza kukosea ni lazima tu angeweza kukumbuka pale ambapo yeye ameweza kukosea, na vile vile si kila mtu ambaye angeweza kukosea basi moja kwa moja angeweza kuomba msamaha kama vile Harmonize ambavyo ameweza kuomba, bali Harmonize anaonekana tu amejewa na ile moyo wa busara na kuona kabisa kwamba hapa ilipofikia inabidi tu aombe msamaha, kwa sababu ni kama vile ujeuri, unajua siku zote ni kama vile haujengi wala hauna maana yoyote, na ndio maana Harmonize akaona akaongea vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo aliweza kumfanyia Sarah na kuweza kusema kwamba ilifikia hatua yeye amekuwa hashindi nyumbani ndani ya wiki moja, yupo na marafiki tu, anafanya vitu vingi sana, na akaendelea kusema kwamba ni kweli kabisa Zuu ilikuwa damu yake na asingekubali yeye kama yeye aweze kukaa tu vile vile bila kujua ama bila kumficha au kwa kumficha mtoto wake, bali aliweza kumwambia tu ukweli, inabidi akubaliane na yale na namna gani vipi. Lakini watu wengi wakawa wanasubiria kutoka kwa jibu la Sarah atasemaje, lakini Sarah kupitia katika Insta story yake aliweza kuja na kuweza kusema kwamba it is important to apologize after a big mistake. It is important to apologize after a big mistake, kwamba ni muhimu kuweza kuomba msamaha baada ya kosa kubwa ambalo umeweza kulifanya. Lakini kama vile Harmonize amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kukaa kwa muda mrefu sana, alafu eti at the end of the day anakuja kumuimba katika nyimbo. So unaweza kuona ni kama vile Sarah hajaweza kupenda kitu hicho hapo, na ndio maana akaweza kuandika hicho hapo alichoweza kukiandika. Watu wengi wakathink kabisa kumbe Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsumbua sana Sarah, kwa sababu the way ambavyo Sarah ameweza kusema na Sarah ameweza kufungukiwa, na si kwamba Sarah yeye ndo ameweza kuongea ule uovu wa Harmonize, bali Harmonize mwenyewe ndo ambaye amekuja kujikanyaga kanyaga na kuweza kuongea situation nzima ambayo iliweza kutokea kati yake yeye, lakini pia pamoja na Sarah. So unaweza kuona a lot of things, kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kutokea baina yao. Unaweza kuona kabisa kuna kitu ambacho kipo behind the scene, na kitu hiki hapa hakijatokea tu kwa sababu, bali moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja lazima aelewe tu ni kwamba Sarah na Harmonize ni moja kati ya watu ambao wameweza kuishi ndani ya miaka 4. So vitu kama hivi ambavyo vimekuwa vikitokea vimekuwa vikiwaacha watu katika maswali magumu sana, na watu wamekuwa hawaelewi kwa nini kitu hiki hapa kiweze kutokea ama kitu hiki hapa imekuwaje mpaka iwe hivyo. Lakini unachotakiwa kujua tu kwamba Harmonize tayari ameamua tu kumwambia Sarah kile kitu ambacho yeye amekuwa akifeel, na unajua sometimes lazima uongee kile kitu ambacho wewe unahisi kabisa ukikitoa katika moyo wako basi kingeweza kukuletea amani ya moyo wako, na ndio maana Harmonize akaamua kuongea ya moyoni. So bwana, ndio iko hivyo, na unaweza kuona pia